Maana tuko waimbaji wengi sana. Kuna mwimbaji aliniletea dawa na mswaki kule gerezani. Beke ungama. Huyu dada ndiye aliniletea dawa ya meno na mswaki gerezani. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu abariki watoto wako. Kuanzia jana nimekuwa nikisumbuka moyo wangu sana sana, nikifikiria hiyo situation. Ngoo yakwa ichambe ya kuthinika ni kindu cha nengie trauma, sio kitu kizuri, ni kindu kithuku. So Mbeke, Mungu akubariki sana. Alikuja kuniletea dawa na akaniletea mswaki na tukaongea kwa kioo, akaniambia ngoko kuona ndiye senga ikindu kiakachumia hata ngoni yakwa nundu nichundhinia. Hii kitu inanisumbua sana moyo wangu. Mimi Prophet, itabidi uniombee sana, maana ni kama nina give up, lakini siwezi waambia. Hiyo ninalishi lengolovani katika rooftop 8th floor, nenda unena nikananga ndimane, na niliacha mke wangu kwa nyumba na singemwelezea. Nikazunguka huko juu, nikazunguka nikaangalia chini, na lilikanasha ilinambia kuya ninyoka. Moyo wangu uliumia. Mimi kukaa gerezani siku 5 iliniumiza, na bado kuna kesi iko kotini, bado ninatafutwa. Kanisa, mniombee, mniombee. Nina give up kwa spirit, lakini watu hawajui mimi nina give up. Dunia nataka ijue moyo wangu umeanza ku give up. Hii kesi iko pale kotini na ni drain maisha yangu. Moyo wangu umeanza ku give up. Moyo wangu umeanza ku give up. I am giving up in life. But watu hawajui. Naona watu wanaingia life wanafurahia. But Prophet Mwololo, I am giving up in life. Lakini nikiangalia Shine na King ninajipa moyo. But in real sense I am giving up. No ndo namutavia. It's only that I'm a strong man. Ninalisile ngolobani yo. Nathiuka kuu yulo. Nasia. Yunga yika naisha na sia kwa itiwa nao. Nondo ni kindu cha nengie trauma. Na nikiwa gerezani nilikuwa natumiwa watu wanakuja kuniongelesha. Sijui walikuwa wanalipwa na nani.
Ebu amka, ebu amka.
Wananitia moyo, alama therapist. But hiyo kitu imeni affect in real sense. Ni affected muno.
Kwa mlango.
Muno. Acho kitu mko nangewa ukila sijielewi. Na nakomana na some videos na visa sia andu amwe ngitele manjambe ya kwenda panic. Hata usiku hiyo kitu imenisumbua sana. Alafu asubuhi nimetembea mwili wangu hauna nguvu. Ukidhani wangitetema. I am facing a lot of challenges. Nahurumia mke wangu na watoto, lakini ninaumia. In real sense, I am going through something that I don't understand.
Kabla tuendelee, wapendwa, we don't take anything for granted. Nitaomba Kasolo mteremshe hapa tafadhali, mteremsheni hapa. Mteremsheni hapa. Nitaomba Prophet tafadhali ukuje umuombee kwanza kabla tuendelee na chochote. Kanisa sote tusimame jamani. Sote tusimame jamani. Kasolo is an icon in Africa, na akisema ana give up ni vizuri tunaelewa ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambacho lazima tukifanye ili tuvunje hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Maana kuvunjika kwa Kasolo, ku give up kwa Kasolo ni ku give up kwa waimbaji wengi sana ambao wanamtegemea, ambao wanamjua kama mentor, wanamjua kama baba yao, wanamjua kama mentor ya wao. Kuna watu wengi wana look up on Kasolo, na siku ya leo anaposema ya kwamba ana give up, hiyo ni roho mbaya, maana anasema kwamba alipanda hata kwa ghorofa juu. Hiyo inaitwa suicidal spirit, na hiyo roho ya kujiua lazima tuivunje katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningetaka nikaribishe Prophet ili tuombee hilo jambo katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana nabii.
Elekeza mikono yako hapa kila moja ili tupate kumwombea. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. We are serving a God who turns impossibilities into possibilities. Na ninaamini ya kwamba Mungu wa hii madhabahu anakwenda kuingilia katikati na tunakwenda kupata suluhisho katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu ali hai. Kitu kimoja nataka uelewe ya kwamba Kasolo, Mungu yupo pamoja nawe.
Hawezi akakuacha. Mungu yuko pamoja nawe. Anasema kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Hata wakati ulikuwa pale gerezani, bado huyo Mungu alikuwa pamoja nawe, hakukuacha, na anasema ya kwamba sitakupungukia. Kwa hivyo ndugu yangu, usife moyo, Mungu yuko pamoja nawe. Tunakuombea. Maombi yetu ni mengi sana juu yako, na najua kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kugusa moyo wa mtu. Mungu anaenda kugusa moyo wa mtu, njia inakwenda kupatikana na neema ya Bwana Yesu Kristo inaenda kutosha. Elekeza mikono hapo tumwombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kama mtumishi wako Baba wa mbinguni kwa ajili ya ndugu yetu Stephen Kasolo. Jehova, tunamwombea neema na rehema zako Mfalme. Anakiri ya kwamba yale mambo ambayo anapitia katika maisha yake ni mambo ya kuumiza moyo, ni mambo ya kuvunja moyo wake. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unakwenda kumtia nguvu. Ninajua na ninaelewa ya kwamba katika nchi ya Kenya na katika mataifa mbalimbali amekuwa msaada katika watu wengi. Umempatia gifti ambayo imeponya mioyo ya watu wengi. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako kwa wale watu ambao Baba wa mbinguni wamefarijika kupitia kwa wimbo wake, wale watu wamepata amani kupitia kwa wimbo wake. Baba wa mbinguni, naomba ukaingilie katikati Jehova, ingilia katikati mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuita Baba unaitika. Naomba Baba ukaitike kwa ajili ya hili Jehova, ingilia katikati Jehova, ingilia katikati Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, hata kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake. Baba, tunaomba neema nyingi iwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kushindwa tena. Wakati ambapo anapotoka hapa katika madhabahu haya, atoke hapa akiwa amejazwa na Roho, akiwa ana nguvu za Roho, apokee nguvu za kuendelea, apokee nguvu za kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Hautashinda ndugu yangu, hautashinda ndugu yangu. Mungu yuko pamoja nawe, na kila mawazo ya kimapepo, kila mawazo ya kishetani yaondoke katika maisha yako kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaachilia neema yako, neema yako ikatoshe, neema yako ikambebe mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu wa Israeli. Baba, ingilia katikati. Alipokuja katika madhabahu haya, alipotoka gerezani, alikiri ya kwamba amebadilika, alikiri ya kwamba kwa sababu ya madhabahu haya, kwa sababu ya mtumishi wako, hatawahi kuongelesha mtu, hatawahi kutukana mtu, hatawahi kumjibu mtu. Baba, ingilia katikati, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ingilia katikati Baba, wacha spirit yake ikapokea neema ya ushindi. Pokea neema ya ushindi kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya ushindi iwe juu ya maisha yako, neema ya ushindi iwe juu ya maisha yako kuanzia leo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa katika jina la Yesu Kristo. In the book of First John chapter 4 verses 4 inasema kama greater is he that is in me than he that is in the world. Aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Pokea neema ya ushindi. Tunashinda kwa jina la Yesu. Tunashinda kwa jina la Yesu. Tunashinda kwa jina la Yesu. Tunashinda kwa jina. Kila mtu fungua kinywa chako sasa, mtamkie. Tamkie neema kwa jina la Yesu Kristo. Tamkie neema kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba katika njia moja ama njia nyingine amewahi kukubariki. Najua ya kwamba kuna wimbo wake ambao umewahi kukubariki. Tamkie neema, tamkie neema, tamkie ushindi, tamka ushindi katika maisha yake, tamka ushindi katika maisha yake, tamka neema katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. We thank you Lord, thank you Lord for your mercies.
Thank you, Lord, for your mercy. Thank you, Lord, for your mercy. Thank you, Lord, for your mercy. I pray, my Father, locate my brother with your mercy and favor, with your mercy and favor, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Locate my brother Kasolo, Lord, with your mercy and favor, in the name of Jesus Christ.
Asante Baba, maana umetenda. Asante maana hata hiyo kesi iko kotini unakwenda kuingilia katikati.
Asante maana wale tulio katika ufalme hatushindwi. We are more than a conquerors in Christ Jesus. We are more than conquerors in Christ Jesus.